Tumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha Moi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imesema inakabiliwa na uhaba mkubwa wa vitanda vya kulaza wagonjwa kutokana na sasa wodi moja kulaza wagonjwa zaidi ya 70 badala ya wagonjwa 30 kama inavyotakiwa. Afisa muuguzi wa wodi ya Mwaisela Rose Roda amesema idadi kubwa ya wagonjwa wanaofikishwa hapo wanatokana na ajali za barabarani, ambapo kwa siku wanapokea wagonjwa 30 waliopata ajali mbalimbali. Amesema kuna haja ya wadau kusaidia hali hiyo ambayo amesema imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, huku kukiwa hakuna jitihada zozote zinazochukuliwa za kukabiliana na hali hiyo.
Ni kwamba vitanda viko vichache, wodi ziko ni chache, wagonjwa wamekuwa ni wengi. Ndio maana kunakuwa na hilo jengo lingine ambalo linajengwa hapo, linaweza likasaidia pia. Na Watanzania pia tunawaambia kuwa washirikiane na sisi kwa ajili ya kupunguza hizi ajali, hata madereva waweze kuendelea kupata elimu kwa ajili ya kupunguza hizi ajali, kwa sababu na wengine wanatembea lakini wanafuatwa huko pembeni mwa barabara kwa sababu sijui ni miundombinu ambayo miundombinu ya barabara hapa kwetu ina matatizo, ndio sababu kunakuwa na ajali kama hizi. Kwa siku tunaweza tukawapokea wagonjwa hata 20 hata 30, na wanaolazwa, wanaokwenda operation wanaweza wakawa kuanzia 10 na kuendelea. Kwa madaktari wetu wanafanya kazi ambayo ni ngumu pia, hawapumziki kwa ajili ya hizo operation, na ni operation za mifupa. Na changamoto nyingine, vifaa ambavyo vinatumika pia vinatoka nje ya nchi, vinatakiwa lazima vipatikane kwa ajili ya kufanya operation.
Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi, ambaye pia ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP, ametangaza kuanzishwa kwa tuzo ya wachimbaji wadogo wa madini, tuzo itakayoratibiwa na IPP. Dr. Mengi ametangaza kuanzishwa kwa tuzo hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifunga mkutano wa jumuiya ya wanawake wachimba madini wadogo Tanzania uliofanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam.
Nitaanzisha tuzo ya mchimbaji mdogo bora na itakuwa inatolewa sio chini ya Mengi, nitaitoa ili iwe endelevu chini ya tuzo ya IPP mzalishaji bora. Mimi nitakaa na uongozi tuangalie muundo wa hiyo tuzo, lakini sidhani itakuwa na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini mtu wa kwanza atafurahi.
Wakati huo huo, wanawake wanaojishughulisha na shughuli za uchimbaji mdogo wa madini sehemu mbalimbali nchini Tanzania wamelilia serikali kwa kile walichoeleza kuwa imekuwa ikiwathamini wawekezaji zaidi kuliko wananchi, swala linalosababisha wanawake hao kunyanyasika wakati wakifanya shughuli hiyo. Wanawake hao wamesema kuwa wamekuwa wakipata manyanyaso yaliyokithiri kwao, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa ardhi na kufukuzwa kwenye sehemu zao ili wawapishe wawekezaji.
Yeyote mwenye uwezo wa kutusaidia, viongozi wote wa chama na serikali na watu wote wenye uwezo wa kutusaidia kule Geita, ninaomba Mungu awashushie neema na Roho Mtakatifu wa kuwaongoza na kuwapa uwezo wa kuweza kutusaidia tutokane na janga hili.
Tumekaa hatukupewa fidia yoyote mpaka sasa hivi tunahangaika, hatuna hata kwamba hivi tutasomesha hao watoto watamaliza. Mimi watoto wangu, kuna kijana wangu aliyefaulu kuendelea form 5. Kwa hiyo sina nguvu zozote za kumsaidia. Nifanye nini? Maanake hata mpaka sasa hivi ninadaiwa deni nililokuwa nimewezeshwa namna ya kujikizi watoto wangu waendelee na masomo. Mpaka hata sasa hivi ninaomba serikali itusaidie.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.